Sawa. Lakini unajua mambo ya dunia.
Shangazi, mambo ya dunia hata kama ungekuwa ni wewe. Uko mbali na sisi. Unanipigia simu mimi sipatikani, binti yako hapatikani. Usingekuwa na pressure shangazi yangu.
Basi na wakati mwingine yule mwenzako unabidi umsamee. Si unajua jinsi alivyo vile. Yaani mwenzako unaweza ukashangaa zimu akaacha sebuleni. Muda yani mpaka chooni anaacha. Afu mwenyewe amelala huko.
Mume wangu huyo.
Skola, utakuja kuniua kwa pressure mpenzi wangu. Na simu sio unazima sasa.
Mimi nilikuwa nimelala nachoka. Yaani si unajua umeniweza mwenzako.
Sasa mimi ushauri wangu basi kama ni simu unachaji usiku. Muda unaingia kulala unaiacha on lakini unaiacha kwenye chaji.
Sawa.
Utakuja kuniua kwa pressure.
Naona rais hapo kaloka hapo kwatu.
Hata ungekuwa wewe shangazi.
Ulivyoniweza sasa.
Naona hapo kaloka hapo kwa. Jamani.
Nyie ishieni hapo hapo. Wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote. Mkubwa wangu tayari ameshapotea. Uliambiwa kwamba yule mwanamke asishike mimba. Tayari ameshashika mimba na mtoto aliyoko tumboni mwake ni jini tena mkubwa, ameshaanza kufanya kazi. Ameshamuua tayari mkubwa wangu. Mimi mwenyewe hapa nimeambiwa nisitoke, nikishatoka hapa nakufa. Kwa mimi nilichobaki nasubiri hapa ni kifo. Naombeni mtoke. Ondokeni.
Ndiyo mkuu.
Halo, habari?
Salama tu, uzima upo?
Uzima upo kwema?
Huku kwema.
Ndiyo, pilika zinaendaje?
Ah, safi kabisa.
Aisee, pole bwana. Nilibahatika kufanya kile ambacho mliniambia kupeleleza juu ya yule mzee kwamba mali amezitoa wapi, na wakati inafahamika wazi yule mzee maisha yake ni choka mbaya.
Ndiyo.
Lakini kumbe wakati nafuatilia hilo jambo, ni siku moja nilimuomba tu, nilikuta amekaa sehemu kwenye ile baa yake anapenda kupenda kunywa, nikamkuta tukapiga piga stori mbili tatu. Nikana mtaniambia, mzee wangu, naona umetoboa maisha bwana. Akaniambia, sio hivyo, mimi haya maisha ninayo kitambo. Sema baada ya kuishi muda mrefu na mke wangu, tumeishi miaka kadhaa, sikubahatika hata kupata naye mtoto. Kwa hiyo baada ya kufariki, maanake aliugua akafariki, baadaye mimi ikabidi nitoke kwenda sasa kuishi tu mtaani, kwa sababu nikaona sina faraja yote kwenye maisha na mali kwangu sasa zilikuwa sio kitu zaidi ya mke wangu. Kwa hiyo baada ya kuongea naye vile, nikamuuliza sasa, kwa nini uliamua kwenda kuishi? Anasema nilikuwa ni kwenda tu kutafuta faraja. Lakini mwisho wa siku baada ya kuonana sasa na Skola, kuanza maisha na Skola, na siku alivyompigia simu, sijui alimpigia simu akamwambia kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo mzee kama alipigwa na butwaa hivi. Yeah. Kwa hiyo kitu kilichopo, mzee baada ya kusikia vile akaenda kijijini kwao kwa kwenda kuwapa taarifa kwamba sasa amepata faraja nyingine ya moyo wake mara baada ya kifo cha marehemu mke wake. Kwa hiyo ikabidi arudi sasa kwenye uhalisia wa maisha yake na kumkaribisha Skola pale kuanza kuishi naye. Kwa hiyo kiujumla yule mzee kumbe mali alikuwa nazo muda mrefu, ila kilichomfanya atoke pale ni kutafuta faraja ya moyo wake.
Sahihi.
Ehe, kwa hiyo sivyo vile ambavyo labda tulikuwa nafikiria labda kama ni mhujumu uchumi au kwamba mbona hamna kazi anazozifanya. Hapana, yule mzee alikuwa na mjengo wake kama vile ambavyo ndo anaishi sasa hivi, na alikuwa na mali za kutosha tu na anazo mpaka sasa. Kwa hiyo Skola ndo amemrudisha tena kwenye lamani baada ya kumwambia yeye ni mjamzito. Kwa hiyo kiujumla mzee maisha yake sio yale ambayo tulikuwa tunayafahamu kipindi kile tunafuatilia. Mzee ana maisha yake mazuri tu.
Kwa hiyo Skola ameamua kumteka akili yule mzee.
Ameamua tu kumteka akili, atafanyaje sasa? Si unajua mabinti mjini hapa. Lakini mimi nadhani kitu kikubwa tufuatilie kwanza hili jambo tuone mpaka linaishia wapi kwanza.
Sawa, basi haina shida.
Basi mimi nikajua umeenda kule kwa wale wenzio wadangaji wenzio wale.
Mimi nipo tu geto hapa, ila wao wanajua kwamba nimeenda kudanga.
Ah, okay. Basi poa, nitakucheki baadaye.
Sawa, basi haina shida mkuu.
Haya, poa poa.
Haya.
Haya.
Shangazi,
Baba.
mbona leo kama umepooza sana?
Kwani mimi hapa ni mipoza? Maana ndo kawaida yangu kila siku hii.
Uko tofauti na siku nyingine.
Sasa si unajua, yani hapa kakoa kanataka kupita kasoda, sasa si kasoda kenyewe.
Basi shangazi, tusipoteze sana muda. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kama inawezekana. Nilikuwa naomba nimwazime Sikola na mimi nikakae naye kidogo.
Kwa hiyo umiona, yani bora unikoloole. Yani umiona bora unikoloole. Tena ninakwambia sitaki nisikie tena hiyo. Haya, unchukue umpeleke wapi? Wewe unataka unchukue Sikola umpeleke wapi?
Shangazi, sikuwa na nia mbaya, ni upendo tu.
Upendo wenyewe kwa umeona yani umezunguka, umetembea tembea, umeona leo hii niende nikankalawile. Kwa umeona bora uje unikalawile. Ana wao yule mambo ya kimwanza yule pale usiku ndio yamemwanza. Muko wawili zenu, wewe utaweza kumsaidia yule?
Basi nisamee mimi shangazi.
Tena haya sawa. Kama unaona mimi hapa ndo ninafaidi kukaa hapa na yeye Sikola, basi mimi nirudi tu kijijini.
Usifike huko shangazi.
Na wewe
Na sikumaanisha hivyo.
tena usirudie tena. Nataka kunikalawila kalawila mimi hapa.
Nisamee mimi shangazi.
Yaani kuna wakati mwingine mnakuwa mna akili, yani mnatulia, utasema zote zimetimia.
Kwa shangazi nataka kusema si hatuna akili sasa.
Sasa hapa mimi kuna kitu tunataka tukitengeneze.
Wewe tena mama plani. Haya, kuna mchongo gani?
Ni hivi, kuna mtu mmoja ana miela. Sawa? Sasa yule tunataka tumfanyie plani yule.
Plani gani tena?
Yule mzee yule hana mtoto. Yaani sidhani kama amewahi kuwa na mtoto.
Wewe.
Kwanza mtoto wako yule ana muda gani?
Mwanaume ana wiki moja.
Wiki moja?
Ndio.
Kumbe mambo haya jana tu. Hivi kumbe pale zamani.
Saba amemaliza jana.
Sasa mchongo uliopo hapa. Yule mtoto tunataka mtoto yule awe wa huyu hapa. Yani mtoto yule mtoto yule awe wa Sikola.
Awe mtoto wa Sikola. Shangazi nao umechanganya changanya mada hapo. Kuna mwanaume ana mihela. Mtoto wangu awe mtoto wa Sikola.
Yaani Sikola huyu, yani Sikola huyu.
Sijaelewa.
Huyu hapo mtu wake. Sasa Sikola huyu unavyomuona hapa anaonekana kama vile yeye ni mjamzito. Huyo huko mwanamume huyu anajua kama Sikola ni mjamzito.
Hapo kidogo umeanza kunielewesha.
Tunakwenda kula maisha.
Maana nilikuwa nishaanza kutingwa shangazi.
Bibi we tulia. Yaani wewe hapo saizi utabaki hapo. Utakuwa kama house girl. Kwa hiyo wewe tutaenda wote mjini. Maana hakuna anayebaki.
Nitakaa kwa Sikola. Hapo nimekuelewa.
Itakuwa hivi. Mtoto akifanya basi tunazunguka nyuma, sijui sehemu gani tunatafuta sehemu kwenye kanafasi pale. Basi pale anakaa kap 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 kap, tayari tumenyang'anya. Tunampa Sikola.
Mimi hapo nimekuelewa shangazi.
Umenielewa?
Lakini sasa shangazi, unajua hali ya maisha nyumbani. Laka ya kula kwa siku ni siku moja. Yaani sasa hivi asubuhi tunajifanya kaa tuelewi, mchana ndo itafika saa 10 tunakula, imepita na hii hali ya kunyonyesha. Nakataje fursa kama hiyo shangazi? Wala sikatai, nimekubali kwa mikono miwili.
Yaani wewe ukifika kule kila kitu kwanza sio Sikola, yule mwenyewe yule mkwe wetu atakuwa anagaramia huyo mtoto, si anajua wa Sikola.
Bwanshemeji
Basi atagaramia ile mbaya.
Niambie. Wala sikatai, nimekubali kwa mikono miwili.
Umeona eh?
Na mimi kama tukienda mjini kwa kila kitu atakuwa anashughulikia mama kijacho, si ndio? Cha mtoto.
Basi atagaramia ile mbaya. Kama vyote.
Mungu nipe nini mie? Shangazi, mimi sikatai. Naanzaje kukataa kwa mfano?
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali kwa mikono miwili ndugu wangu. Hata sasa hivi twendeni.
Umeona sasa mambo si
Najua mtoto wangu mimi atavaa mwanaume.
Yaila ilo kataja kalilombeka. Yaila ilo kataja kalilombeka. Yaila ilo kataja kalilombeka.
Yaani nyamuachi.
Mwanamwe.
Mevi, watu wanasema siku mbili hizi hawamuoni Sophie na tumbo.
Kwamba atakuwa amejifungua?
Sijui. Yaani hapa sijui atakuwa amejifungua.
Ametoka lini nyumbani?
Ni kama siku tatu hivi zimepita yupo nyumbani kabisa.
Inabidi tufuatilie tujue.
Mungu wangu. Yule pale kweli ana tumbo. Tunafanyaje dada? Ndio maana nilikuwa naamua namfungia ndani. Nijue tu haya yatatokea.
Twende tufuate.
Na wewe kazini?
Sawa.
Niambie.
Samahani.
Ndio.
Vipi ule mpango wetu? Mbona umetufelisha?
Sidhani kama nimewafilisha. Sidhani. Kwa sababu gani? Siku ambayo najitahidi nifanye ile mchakato rafiki yangu, kuna limama limoja hivi. Natamani unielewe, kuna limama limoja hivi huwa linaniotaga sana. Kwa sababu yule mama nilivyomuona nikawasiwasi yule mama yule akae kunichoma moto, atanichoma moto yule.
Kwa nini?
Unajua kazi zetu za kama tulivyoongea. Kwa lazima ile ujaribu, ila hakuna kilichoharibika sana. Hakuna kilichoharibika sana. Kwa sababu gani? Kuna mtoto mwingine amepatikana.
Hilo nalo unalijua?
Sikia, sasa huyo mtoto sasa nikwambie tu ili usiniulize tena tukikutana. Sasa huyo mtoto alipopatikana amepatikana kijijini. Na huko kijijini yule mwanamke atakuja pale kufanyika kama house girl tu, kwa hakuna kitu kibaya mimi naona hapo.
Dokta, hilo nalo unalijua?
Ni kitu kidogo sana hilo. Yaani kwa Scholar anifichi kitu kwa sababu kitu kinafanyika hospitali mimi ndiye muhusika. Kwa hichi ni kitu kidogo sana rafiki yangu hicho.
Haya, mimi nikuache bwana. Kazi njema kwa sababu mwenyewe naelekea huko.
Sawa. Ngoja niendelee na huyu mtu nimtafute.
Ah, basi haina shida.
Wewe tutasomana.
Halo?
Shangazi.
Naam.
Yaani hongera sana shangazi, hongera.
Hongera nini tena shangazi?
Yaani yule mpiga mateke yule ninakwambia amekuja. Yaani kuna mtoto huku, hongera sana, mtoto amezaliwa.